Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Jumatatu ya Novemba 20. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV. Sehemu ambapo sisi tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kimichezo, tukiangalia pia ni yapi ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion leo hii. Habari kubwa bwana inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na kocha wa klabu ya Simba. Simba ipo kwenye hunting ya kumtafuta kocha mkuu ambaye anakuja kurithi mikoba ya Roberto Oliveira, Robertinho. Utakuja kuizungumza hapa ni nani ambaye anataja haswa, tutakuja kuizungumza CV yake, tutakuja kuzungumza ubora wake na mapungufu yake hapa hapa kupitia Sports Gear leo. Mimi nakuitwa Jose Julius ambaye leo niko na Sistinho pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto. Mko fresh?
Safi, kwema.
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Kheri, mambo yanaenda,
Heri sana. Mungu anasaidia mno.
jambo la kushukuru pia.
Weekend ilikuwaje?
Ilikuwa salama pia na weekend pia ilikuwa na mambo mengi.
Kabisa.
Na ukiangalia pia kwa asilimia kubwa timu yetu ya taifa imeweza kucheza, tumepata ushindi tukiwa ugenini.
Tuna alama tatu nzuri kabisa.
Yani bendera ya taifa sasa hivi inawakilishwa kwa asilimia kubwa sana. Clara Warabuni kule anatuwakilisha pia kama kawaida. Top scorer wa ligi ya Saudia akiwa na magoli 6, na nimesikiza pia interview yake mwenyewe amesema kwamba miongoni mwa target katika msimu ni mambo mawili.
So kitoto.
Cha kwanza hakikishe timu yake inachukua ubingwa, cha pili achukue kiatu cha ufungaji bora. Nadhani hii inawezekana.
Hilo linawezekana kabisa.
Umeona goli ambalo kalifunga weekend hii, kamzungusha mtu afu kaenda kuipeleka kwenye sehemu ambapo njiwa huwa anaenda kutagia kule.
Yeah.
Moja kati ya magoli bora sana.
Na unaweza kujiuliza ligi ya Saudia moja kati ya ligi maarufu, sidhani kama ni bora sana kwa sababu hata NK pia na yeye ameenda na yupo kwenye ile list ya top scorers. How come huyo Clara aitwe ambaye ndo anaongoza top scorers kwenye hiyo ligi, afu NK ambaye yupo nafasi ya 4 yeye anaitwa national team?
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya maswali ambayo yanagonga vichwa vya habari sana na mengineo mengi
Na ni mtu ambaye alishafanya vitu vikubwa kwenye timu yetu ya
Yeah.
sana.
taifa. Yaani ukimzungumza Clara na timu ya taifa ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha.
Historia kubwa ambayo Tanzania inayo kwenye mpira wa miguu ni timu ya under 17 ya wasichana kwenda World Cup, na aliyefanikisha hilo ni Clara Luvanga kwa asilimia kubwa, kwa sababu yeye alifunga magoli 10 kwenye mechi 11 za kuwania kufuzu, alafu baada ya pale ndio ile ikatokea yale mazongezonge, alafu hajashiriki hata pia yale mashindano. Kwa hiyo story kubwa sana lazima inamhusu yeye. Watu wana question mitaani kwa sababu weekend hii pia kulikuwa kuna mechi za qualifications za World Cup za under 20 kwa wasichana. Hivi wakiwa under 20 ni wasichana bado? Under 18 ndo wasichana. Under 20 mimi naweza nikasema ni wanawake. Kwa hiyo under 20 wanawake imetolewa na Nigeria.
Tumepigwa.
Moja kati ya maswali ambayo watu wanajiuliza, mchezaji ambaye alikuwa ni promising sana kipindi hawa under 20 wapo under 17 alikuwa ni Clara. How come sasa hivi anakuwa haitwi?
Clara hayupo.
Kwa hiyo ni moja kati ya maswali ambayo nafikiri kwa sababu tumeanza na hii content yake, mamlaka zinapaswa kukumbushwa, watujibie sisi mashabiki wa mpira wa miguu, kwa nini haitwi?
Hivi ni kwa mamlaka au tunaenda kwa kocha?
Inaweza kawa kwa kocha, lakini mi naona ni kama beyond kocha, kwa sababu baada ya Clara issue yake kuacha kuitwa national team ilianza baada ya zile qualifications za World Cup. Tuliona CAF wamempiga ban kwanza, wakihusisha issue yake na ile ya Barbara Banda kwamba masuala ya misuli, wanasema testosterone hormones zake zimezidi kile kiasi ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho, kwamba kimeexceed kile kiasi cha kawaida cha mwanamke. Unajua tunatofautiana hormones, we testosterone zikizidi zikianza kuvuka kile kiwango cha kawaida cha mwanamke wa kawaida, unaanza kuhusishwa physically kuwa mwanaume au kuwa na hali ya misuli au ya sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo watu wakasema kiushindani kiwango cha testosterone cha Barbara Banda cha Clara Luvanga havifanani na wasichana wenzake.
Anakuwa yuko juu.
Kwa hiyo kiushindani ile fair competition inakuwa ipo.
Inakuwa hivyo.
Kwa hiyo nafikiri mamlaka sasa hivi ndo zinaogopa Clara kuitwa, au kuna vitu vingine behind the scenes hatuvijui, lakini kwa inavyosemekana ni kwamba wanaogopa kumuita kuharibu labda mechi wakakatwa pointi na mambo mengine kama, kwa sababu kama unakumbuka kipindi wanacheza mechi za kuwania kufuzu World Cup, Cameroon, rais wa shirikisho lao Samuel Eto'o na legend wa nchi yao nafikiri ni Rigobert Song Wao ndo walishiriki process za kumkagua Clara wakamtoa mchezoni, lakini kwenye mchezo akawapiga.
Yeah.
Kwa hiyo vile vitu ndo wanaviogopa nafikiri TFF. Kwa hiyo wanapaswa kwanza kujitokeza na kusema kitu gani kipo.
Yeah. Wakiclarify inakuwa ni njema zaidi
Kila mmoja atajua
Kila mtu ana
kuliko kila mtu akawa anazungumza lake ambayo inakuwa sio nzuri.
kinachoendelea. Yeah.
Yes, lakini sisi hapa leo hii tutakuwa na gia mbili, na kama nilivyosema kubwa zaidi ni lile la kocha wa klabu ya Simba. Moja kwa moja basi tunaenda kuanza na gia yetu ya kwanza.
This is Royal Win kutoka Playmaster PM Bet. Vibe ni la kutosha kipande hiki huku Morogoro vijijini ambapo tupo, tumekuja kukabidhi gari hii hapa Toyota IST kwa mshindi wetu Bwana Isa Makanjila. Lakini hapa amemtuma ndugu yake kuja kupokea zawadi hii, mshindi wetu wa 11 kwenye Royal Win. Mambo vipi brother?
Safi jamaa.
Kwa majina unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Peter Mbaigwa.
Unajisikiaje kupokea zawadi hii kwa niaba ya Isa?
Yaani kwa ujumla lazima ujisikie furaha hata kama ulikuwa ukoje. Kwa hali hii lazima furaha iwepo.
Umeshawahi kumwona akicheza kasino ya mtandaoni ya PMBet?
Mara nyingi huwa anacheza cheza sana. Na bahati nzuri kama hivi kacheza, anaonekana tayari ana bahati imekuwa ni yake, kashinda ile gari.
Okay, na mara ya kwanza kati anakupa taarifa hii, bwana nenda kaniwakilishe kunipokea zawadi yangu, wewe uliichukuaje?
Mimi nilichukulia kama ni mzaa tu kwa sababu nilitumiwa namba na nikaongea na washikaji, lakini nikaa tu na mimi nimelipuuzia kwa kujua labda ni watu tu wameamua kufanya huo mchezo. Lakini kwa sasa hivi nilipo hapa ina maana naamini kwa sababu na gari yenyewe nimeshaipanda tayari.
pmbet.co.tz ndio sehemu ambayo wewe unatakiwa kuwepo sasa hivi kwenye ile kasino ya mtandaoni kubwa kuliko zote yenye michezo zaidi ya 5,000 kupitia www.pmbet.co.tz.
Yes, tunaivaa ligi ya kwanza tukianza na klabu ya Simba ambapo kuna taarifa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti imemuandika kuhusiana na kocha huyu ambaye anakuja. Mwanaspoti amesema kikao kimeamua. Simba sasa ni Mtunisia. Simba
Tunisia.
ni Mtunisia. Anasema CV kubwa yambeba, dau la mchomoa Benchika. Huyu Mtunisia huyu ambaye anazungumzwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi walikuwa kina Benchika wiki iliyopita walizungumzwa sana, lakini ikasemekana pesa kama hivyo, pesa imekuwa nyingi kwa kiwango ambacho alikuwa anakihitaji Benchika, kwa hiyo wakashindwana. Sasa hivi anazungumzwa Mtunisia, lakini Mtunisia huyu watu wakiona ile ngozi wanaona ngozi nyeusi, bwana si bora mngemleta Mgunda tu. Huyu Mtunisia huyu ni nani na ana nini?
Unajua tangu wiki iliyopita nilizungumza wazi nikasema kama issue ya Benchika kuja Simba nadhani inawezekana ikawa ni ngumu zaidi kwa sababu ya kimaslahi. Of course Simba ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika na kila kocha atatamani kuja kufanyaje, kuja kuweza kuifundisha, lakini changamoto nadhani kwenye sehemu mbili, sehemu ya financial lakini pia na aina pia ya uongozi, kwa sababu mara nyingi hawa makocha ambao tayari wamesha advance mara nyingi huwa wanataka kuwa na strategy ambazo zitakazokuwa nzuri, especially kwenye issue nzima ya utawala pamoja na maamuzi, kitu ambacho sikioni, kwa sababu kama aliondoka Zoran Manki akawa anazungumzia issue ya utawala kwamba haukuwa sawa, lakini pia ameondoka Robertinho naye pia amezungumzia issue nzima pia ya usajili kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiwa target, lakini mwisho wa siku uongozi ulikuwa haumpi maamuzi ya moja kwa moja kwa ajili ya kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuwasajili.
Okoto.
Kwa hiyo hawa wanapokuwa wanakuja, wanakuwa wanakuja kama taasisi. Ina maana hahitaji afike yeye alafu aanze kuchaguliwa kwamba utafanya kazi na fulani na fulani na fulani. Yeye mwenyewe anakuwa tayari ashajua naenda sehemu fulani, nitakuwa na benchi langu la ufundi, nitakuwa na 1 2 3. Kwa hiyo kitu ambacho sikukiona kama kitakuwa kiko rahisi sana. Benchika akiwa na Usma before hajachukua ubingwa alifanikiwa kuweza kuwa na analipwa kiasi cha shilingi kama milioni 55 za Kitanzania. Baada ya kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, mshahara ulipanda mpaka kufikia milioni 80. Kwa hiyo nilikuwa naiona kama itakuwa ngumu sana, mumtoe kule kwenye milioni 30 japo hana kibarua, mumlete mpaka kwenye milioni 30 mpaka 40, nikaa naona kitu ambacho inawezekana kikaa ni kigumu zaidi. Sasa hivi anatajwa Abdul Majid ambaye kwa kiasi kikubwa, of course hata ukiangalia jinsi ambavyo watu wanavyomhype mitandaoni, unaona Mapokezi yake ni kama yanakuwa machache sana kutokana na aina ya CV ambayo alikuwa nayo na hajafanikiwa zaidi katika upande wa bara la Afrika, kwa sababu tunahitaji mara nyingi tu tuna makocha ambao wamefanikiwa zaidi katika upande wa bara la Afrika. Maisha yake kwa asilimia kubwa akiwa kama kocha, mengi ameyahudumu akiwa ughaibuni. Amepita kwenye baadhi ya vilabu kama Southampton akifundisha kwenye hizi timu za vijana, na ameenda pia Marekani kwenye ligi ya Marekani pia ameweza kuifundisha. Kwa hiyo ukiangalia ile CV yake kabezi sana kwenye upande wa timu za vijana, kitu ambacho inawezekana Simba wakamwajiri akawa ni aina ya wachezaji ambao watakwenda kuwakuta kina Israel Patrick Mwenda na hao wengine kina Duchu, kwa hiyo ikawa ni advantage zaidi, kwa sababu ni aina ya kocha ambaye anaonekana ana uwezo mzuri wa kukaa na vijana na wakatengeneza jambo likafanyaje likaenda vizuri zaidi, kitu ambacho siamini kama mashabiki wa Simba inawezekana kwao ikawa ni furaha kama watasikia kwamba Abdul Majid ni sehemu ya makocha ambao watakaoenda katika upande wa hiyo klabu. Lakini CV ya bara la Afrika bado haimfevi zaidi, kwa sababu ukiangalia kwamba na aina pia ya uchezaji wake kipindi akiwa kama mchezaji alikuwa ni beki huyu, kitu ambacho watu hawaamini sana kama kocha ambaye kwenye uchezaji wake alikuwa ni beki, hawaamini kama atakuwa ni mzuri zaidi kimbinu, especially katika soka zima la kushambulia. Na maana anawezekana akawa na mifumo bora zaidi kwenye kujilinda kuliko kwenye kushambulia zaidi.
Hivi kuna uhusiano gani ya wakocha ambaye ametoka kufundisha barani Ulaya, bado hakujipambanua sana kwa bara la Afrika, ni namna gani inaweza kuaffect? Yaani hapo affect yake inakujaje? Ndio maana yani ulipomaliza ikabidi ni pause kwanza, yani nikufikirie kwa umakini kwa kile ambacho umekizungumza. Yaani kocha amefundisha ligi ya Ulaya, amefundisha Southampton, amefundisha timu za vijana,
Yeah.
Birmingham City.
utofauti wake
Unajua kati ya vitu vingi ambavyo mara nyingi huwa vinatajwa, wanasema kuna ule usemi kwanza, wanasema experience matters. Yaani ili kitu uweze kukifanya vizuri au uweze kumwaminisha mtu kwamba hiki kitu mimi nakiweza, lazima ajue uliki experience vipi, si ndivyo? Wengi wanaamini kwamba mpira wa Afrika ni beyond mpira. Yaani mpira wa Afrika ni zaidi ya mpira, kwamba mazingira ya ufanyaji kazi, fitna za hapa na pale, wanaamini kama vile vitu ushawahi kuvi experience, ina maana wewe hautakuja kuzoea kwenye timu yetu, hautakuja kuwa mgeni.
yaani uje kufundisha mpira
Kwa hiyo wanaamini kwamba experience ina matter. Sasa mtu akitoka ughaibuni, mtu katoka Birmingham City, katoka Southampton, katoka huyu kasema amefundisha Marekani, si ndivyo?
Ligi ya Marekani,
Hizo zote ni nchi ambazo zipo kwenye professional level. Yaani vitu vingi vinaenda kwa weledi. Huku Afrika weledi upo, lakini chini pia kuna vitu vingine sana beyond weledi.
siasa.
Umeona professionalism kwenye baadhi ya vitu hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wanaamini kwamba Afrika ili uweze kwenda vizuri lazima uwe umeexperience mazingira. Ndio maana unaona makocha wengi sana wa Afrika hata kama ni wazungu, wengi bado wana zile element za Afrika, zile experiences za Afrika. Mfano labda issue za 10%, kocha atasajili wachezaji lakini hatazingatia weledi kwa sababu ana yeye agency ambayo anafanya kazi inafanya agency na mchezaji ambaye anataka kumsajili ili apate nini cha juu, si ndivyo? Kwa hiyo hizo ni experiences za Afrika, huwezi kuzikuta sehemu zingine duniani ambazo tayari zipo kwenye professional level. Kwa hiyo hizo ni experiences zenyewe. Watu wanaamini kwamba kwenye timu hasa hizi kubwa za Simba labda na Yanga, ukimleta kocha mwenye experience ya Afrika, yeye mwenyewe anajua atapambana nayo vipi, atafanikiwa nayo vipi, kwenye yale mapungufu atayafeel vipi, ili mradi tu timu iendelee kumaintain kwenye ushindani. Lakini Juma kasema mengi sana kuhusiana na CV ya Abdul Majid. Mimi kwa upande wangu mimi, nikiambia labda ni shauri Simba, ni shauri timu nyingine yoyote ya Tanzania ili tufike kule tunakotaka kwenda. Tuende beyond kuajiri kocha kupitia CV, kuajiri kocha kupitia labda profile, experience. Hivyo vitu vyote yes ni vya muhimu, lakini twende zaidi ya hapo. Ukiangalia kwa wenzetu labda Manchester United, labda timu ambayo labda miaka karibuni imestruggle sana kwenye kupata makocha ni Manchester United, si ndivyo? Kwa nini ina struggle? Utakuta issue sio CV za makocha, issue sio experience za makocha. Pale wamepita Mourinho, wamepita Van Gaal, si ndivyo? Hao ni makocha ambao wameshafundisha timu kubwa sana duniani. Issue ni unamwajiri kocha au kitu gani kinamwajiri kocha kwenye timu yako. Kwa nini nimesema hivyo? Ukiangalia structure za hizi timu, Ile miti ya uongozi ya Simba, ya Yanga, hakuna sehemu ambayo inamuingiza kocha kwenye timu yao. Yaani nikisema hakuna sehemu ambayo inamwajiri kocha, namaanisha kwamba utakuta labda kocha anajadiliwa kwa kupitia CV yake, kwa kupitia experience yake, kwa kupitia qualifications zake za elimu. Lakini huwezi kukuta sehemu inasema kwa falsafa ya timu yetu kocha huyu ndo anatufaa. Yaani wao wanaangalia CV ya Micho ni kubwa, CV labda ya Nabi ni kubwa, lakini hakuna kipengele ambacho kinasema hii ni falsafa ya timu yetu inamhitaji Nabi ambaye ana qualification hizo. Hii ni falsafa ya timu yetu ambayo inamhitaji Robertinho ambaye ni anafanana nayo. Yaani hapo namaanisha nini? Kwenye hizi structures za uongozi za timu yetu kuwe na sehemu maalum ya ufundi au kuwe na kitu maalum cha ufundi ambacho kinatambulisha identity ya team in relation na kocha anayeletwa. Hapo namaanisha labda philosophy ya team, style ya uchezaji, wachezaji watakaokuwa wanaletwa wafanane na style ya uchezaji, makocha wanaokuwa wanaajiriwa wafanane na style ya uchezaji. Yaani kitu kinachoajiri watu wa ufundi kifanane na identity ya team. Nafikiri kwenye engo hiyo sijui kama umenipata. Yaani kuwe na technical director hivi au kuwe na falsafa ya timu hivi. Kwa hiyo naamini tatizo la Simba msimu jana halikuwa kuletwa kwa Robertinho. Tatizo ni mazingira ya kuletwa kwa Robertinho. Yaani Robertinho alikuwa sahihi, alikuwa na CV kubwa. Si alikuwa na uzoefu wa soka la Afrika, si alikuwa na qualifications, ana pro license kama sikosei ya UEFA. Kwa hiyo naamini hivyo vitu vitatu, uzoefu, elimu na uzoefu, elimu pamoja na kile kingine cha tatu sikumbuki nini, vyote anavyo, lakini kingine ambacho kimemfanya afeli Simba ni identity ya Simba. Yeye kakuta Simba ya lunyasi, ya pasi fupi fupi, si ndivyo? Yeye kaja na ile direct football. Akataka kulazimisha aina wachezaji waliokuta, aina mashabiki waliokuta waingie kwenye staili yake, si ndivyo? Vitu ambavyo ni tofauti, lakini naamini kama Simba ingekuwa na sehemu ambayo inasema hapa aje kocha huyu kulingana na sisi tulivyo, naamini ndio ingefanikiwa zaidi. Kwa hiyo bado naona wote hao wanahusishwa ni makocha wakubwa, wana uzoefu mkubwa, wana CV kubwa, wana profile kubwa, lakini bado mimi naona bado hata akija Robert, hata akija Guardiola, hata akija Thomas Tuchel, hata akija labda hata Mourinho, bado tu hizi timu zitakuwa zinawalakini kwenye hiyo engo.
Kwa maana hiyo hii haiendi kutatua tatizo la Simba.
Kwa upande wangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, naona kama hatutafanyia kazi hii engo ya hizi timu kuwa na identity zao, ili ziajiri kocha, ziajiri mchezaji, ziajiri labda watu wa benchi la ufundi, bado baada ya miaka miwili utashangaa tena anatafuta kocha mwingine.
Kuna kitu kimoja, si ndio? Kama Simba wataamua kustiki kwenye mfumo wa zamani, si ndio? Wa kutandaza mpira chini, na maana kwamba kuna baadhi pia hata wachezaji inawezekana ambao waliopo sasa hivi wasiingie pia kwenye mfumo, si ndio? Na nadhani makosa yalianza kwa upande wa Robertinho, kwa sababu wenyewe nadhani kama uongozi kama ulikurupuka kwenye maamuzi, kwa sababu kama tunajua falsafa ya timu yetu inabidi tucheze mpira wa muundo kama hii, alafu nyewe mnaenda kwenda kumwajiri kocha ambaye mfumo wenu na yeye ni vitu viwili tofauti. The same kama vile Manchester City ambao jinsi wanavyocheza sasa hivi. Ikitokea kwamba Guardiola anaondoka timu anaenda kumpa Antonio Conte, ina maana mnaenda kubadili kabisa muundo wa timu.
Falsafa kabisa inabadilika.
Yaani falsafa yote inaenda kufanyaje? Inaenda kufa.
Kubadilika.
Kuna wachezaji ambao tunaona ni key players kutokana na mfumo wa Conte inawezekana wasishaini kwenye upande wa kikosi.
Wasiwepo tena.
Kama ukiangalia msimu uliopita Conte chini ya Heung-min Son hakushaini kwa sababu yana mfumo ambao unaomlazimu, unamlazimu akabe sana, akimbie sana, kitu ambacho hajazoea kucheza katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukiangalia makosa yalianzia kwa upande wa Robertinho na namna ambavyo ya Abdulmajid hatujajua vizuri namna ya falsafa zake ziko vipi, kitu ambacho sikione kama kwa upande wa Simba watakuwa ni sahihi zaidi kwenye upande wa maamuzi. Nani 16 wamezungumza vizuri sana. Identity ya timu huwa inaanzia kwa upande wa mwalimu, inakuja kwa upande pia na aina ya wachezaji ambao nataka waingie kwenye hiyo falsafa, kitu ambacho kwa upande wa mazingira yetu ya Tanzania wachezaji kwa asilimia kubwa wanasajiliwa na viongozi, sio katika upande wa shinikizo la mwalimu.
Kamati za usajili.
Robertinho alizungumza wazi kwamba kwenye dirisha kubwa alikuwa anamhitaji Stephane Aziz Ki kwa ajili ya mfumo wake, kitu ambacho yeye baada ya kumhitaji Aziz Ki uongozi ulienda ukamsajilia kina Andre Onana ambao hawajafit kwenye mfumo mpaka leo. Kwa hiyo ukiangalia Simba wanahitaji kuwa na vitu vingi zaidi kuhakikisha kwamba wanarejea pia kwenye ule mfumo wao. Inawezekana wakawa wanapiga makelele mashabiki, kitu ambacho hawajui kwamba mfumo tayari viongozi washauharibu.
Hivi kabla Simba hawajaenda mbali, Kwenda kuubadilisha mfumo ambao tayari ulikuwa yani uko ndani ni umeshaharibika tangu kuanzia kwenye mizizi yake. Kabla tujafika huko kwenye hili la sasa hivi, kwenda kumleta Majid, anaweza akaisaidia Simba kwa hichi kipindi kifupi kuipa Simba kile kitu ambacho naitaka kwa yeye kama yeye.
Kwa short term plan wanawezekana, sio anachukua timu, anachukua tu project labda kwa miaka miwili, mnampa wachezaji anaofanana nao, hata nyie msipokuwa na identity yenu, lakini mkimfananishia wachezaji na staili yake, mi naona anaweza, si kiasi tu cha kuadapt mazingira.
Simba ina uvumilivu
Itachukua labda mwezi, labda mwezi na nusu, anaingia, wanaenda wote sambamba, lakini hamtakuwa bado mmetibu tatizo la muda mrefu, mtakuwa mmetibu tatizo la muda mfupi, kitu ambacho kipo Tanzania. Si Yanga wamechukua taji mara mbili mfululizo na nani? Na Nabi.
Nabi.
Baada ya hapo akaondoka. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana na
Lakini identity haijafa, iko vile vile, kwa sababu walivyokuwa wanacheza msimu uliopita ndo the same wanavyocheza msimu huu, mabadiliko tu yapo kidogo.
inaweza ikafa. Na je, Abdul Majid akija atacheza kama Robertinho?
Hiyo ndo changamoto. Mfano Yanga inawezekana wakati hawamtaki Nabi walikuwa tayari washa target kwamba tunamuondoa Nabi, kuna mtu tayari tushamplani kwamba atakuja kuweza kufiti hapa. Yanga msimu uliopita ilikuwa na ikifunga magoli mawili ime relax, inalinda ushindi mpaka dakika 90, game imeisha. Kilichokuja kuongezeka ni kasi na aina ya wachezaji ambao wameenda kuongeza kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Simba, kuanzia kwa upande wa kina Uchebe, kina Masudi Juma pamoja na wengine kina Didier Gomes da Rosa, nadhani strategy ilikuwa inaenda imenyooka, na ndio maana walikuwa hawastruggle hata katika upande wa madirisha ya usajili. Anaweza akatoka, kwa sababu ukiangalia Simba kwenye hii misimu ambayo amechukua ubingwa mara 4 mfululizo, kulikuwa kuna mpishano zaidi ya makocha watatu hapa ambao walipita kwenye miaka 4, lakini bado timu ilikuwa inaenda kwenda kufanyaje, kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu kwamba malengo yalikuwa bado yako pale pale. Simba inawezekana wakati wanamfukuza Robertinho walikuwa hawajui nani ambaye anaweza akaja akarisi hichi kiatu ambacho alichokiacha nani Robertinho. Ndio maana unaona mpaka leo ana struggle, hawajajua kuelekea kwenye mechi ya ASEC nani ambaye ya ilikuwa ni ghafla, kitu ambacho sioni kama inawezekana kwa kina faida kubwa
Yaani hakujipanga ghafla.
Na unajua kwenye mazingira ambayo walimuondoa Robertinho, walihitaji caretaker ambaye sio kocha.
sana.
Yaani ambaye ana element za ukocha na ubaba. Namaanisha nini? Ukiangalia Simba ilivyocheza mechi na Namungo, si ndio mechi baada ya Robertinho kufukuzwa?
Yeah.
Ukiangalia jinsi ilivyocheza, unaona hii timu inaweza ikawa inacheza kimbinu, lakini bado wachezaji wana shida nini kwenye akili. Yaani ina maana yani hawakupata mtu ambaye anaweza kumanage situation.
Saikolojia.
Yaani mtu
Hivi Matola hawezi kulisimamia hilo.
anaweza kaa anaweza, lakini sio kwa kiwango cha Simba. Kwa maana kwamba Kadena na Matola alichukua ile timu, si ndivyo? Tiba ya kwanza kwa siku ile haikutakiwa kwenda kuimplement mbinu zao. Mbinu waweze kuimplement kwa siku mbili, kwa wiki mbili, ni process, si ndivyo? Lakini kwa siku ile walitakiwa wakatibu tatizo la Simba kuanzia kwenye akili za wachezaji kwamba mentally tubadilike sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu issue ilikuwa inaanzia kwenye akili. Ukiwabadilisha tu wachezaji kwenye akili, unakuwa umemaliza kila kitu.
Na kama wale wachezaji walikuwa na simu, yes.
Na issue ni kwamba Juma Mgunda nishawahi kuexperience hicho kitu mwaka jana.
Wa kwanza.
Ni mwaka jana
Yeah, baada ya kuondoka Zoran.
Zoran kaondoka leo, Mgunda kapewa leo timu, kesho timu ina morali kubwa zaidi.
Yeah.
Na mechi ya kwanza akaenda kucheza Malawi ujue.
Ile ni experience gani? Yes. Ile ni experience gani unajua? Ile ni experience kwamba Mgunda yeye hakuenda kufundisha mbinu kwa siku moja. Yeye alienda kutibu kwanza akili.
Na morali.
Na hiyo kitu inafundishwa kwenye pro license, kwenye CAF license A, hata ya UEFA license A, kwamba mle hamuendi kufundishwa tena mbinu. Mbinu mnafundishwa B hadi A mwanzoni. Lakini kikubwa zaidi mnachofundishwa kwenye A ni management. How una manage team wewe kama manager, au how una act as a leader kwenye group. Yaani jinsi gani unaweza ku manage situations. Kwa hiyo naamini Simba kwa kipindi hichi kifupi, yaani as a caretaker hawahitaji mtu wa mbinu sana kama Kadena na Matola, wanahitaji baba.
Sawa. Gazeti hili la Champion lenyewe wamekuja na taarifa kuhusiana na Benchika. Wamesema deep down kocha mpya Simba huyo hapa. Kila kitu fresh kutumia mbinu za Nabi Simba. Hiyo ni kuhusiana na Benchika, lakini tayari Benchika huku na Tanzania.
Si ndo kasema issue ya maokoto?
Yeah.
Issue ya maokoto ameizungumza. Lakini gazeti hili pia ameandika Phiri Onana watuma ujumbe kwa Asad. Phiri na Onana watuma ujumbe kwa Asad.
Sio Simba.
Ni Phiri na Onana.
Jana Simba wamecheza mechi ya kirafiki na Onana pia ameweza kufunga
Sawa sawa. Ndio ujumbe huo. Kwa
Goli 4.
goli.
hiyo goli 4 unamfunga Dasite. Dasite unamfunga goli 4, ndio ujumbe kwa ASEC.
Ndio ujumbe kwa.
Haujamfunga Yanga, haujamfunga timu labda equivalent to ASEC, si ndio? Sawa, ujumbe umefika.
Sawa, Maxi Pacome wapikwa upya kuwaua Waarabu. Maxi Pacome wapikwa upya kuwaua Waarabu, lakini Miquissone Saido kikangoni Simba.
Kunani?
Anasema bosi awashukia, awapiga biti zito.
Do. Wanapigwa biti tena, wanatakiwa waongezewe morali. Kwa hiyo Simba bado wanatafuta mchawi au sijasoma vizuri story?
Unapigwa biti na mofani na itakuwa
Yaani ujue kuna kitu
Eh?
au kama au
kimoja, so alikuja akasema kwamba yashaisha, si ndio?
wamesema yashaisha.
Waliwapa tu onyo, lakini siamini kama ili jambo kweli limeisha hivi hivi. Kuna watu tu lazima wataweza kuondoka kwenye upande wa hili dirisha dogo la usajili, na especially
Sasa Miquissone kaingiaje?
bora hata Miquissone kwa sababu ya performance ambayo kaionyesha mpaka sasa hivi, lakini angalau kidogo Saido kuna namna ambavyo kaisaidia Simba kwenye michezo ya hivi karibuni na namna ambavyo anavyocheza, unavyomuona. Kitu ambacho nadhani kimekuja kumtia dosari ni kuweza kuingia kwenye huu mgandamizo wa matokeo ya goli 5-1, kitu ambacho nadhani hata mwanzo bado alikuwa anadai mkataba mpya. Kwa hiyo baada ya hii situation nadhani viongozi wameamua pia kuweka mkataba kwanza chini kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaachana naye. Na bahati mbaya, bahati nzuri, mkataba wa Saido unaenda kutamatika dirisha hili dogo la usajili.
Umesema vizuri, bahati mbaya au
Au bahati nzuri,
Na kama kuna sehemu Simba watafeli ni kuanzia sasa na wakati ujao. Mpaka sasa hivi mimi naamini Simba bado haijapoteza kitu. Kufunga mechi moja, kutoa sare moja, sio matokeo mabaya. Lakini hao sasa situation inaendelea. Kama mpaka sasa hivi bado wanatafuta mchawi, basi ndo atakuwa mchawi wao mpya.
utarecover vipi baada ya
Kama mpaka sasa hivi ndo wanatafuta mchawi, huyo ndo mchawi.
kwa sababu Simba wamefungwa mechi moja, wametoka sare moja. Azam pia wamefungwa mechi moja, wametoka sare moja. Lakini huioni hiyo pressure kwa upande wa Azam, bado anaamini kupitia wamefungwa hawajatoka sare wao.
Hata kwa Yanga, Yanga pia wamefungwa. Lakini athari si ni kufungwa.
Yeah.
Baada ya kufungwa Yanga walifanyaje na hiyo?
Ina maana Simba yeye kaenda kupoteza alama 4, Yanga ameenda kupoteza alama 3.
alama 3.
Kitu ambacho nadhani hata ukiangalia Azam baada ya kufungwa, kwa sababu mechi ya kwanza ilitoka sare na Dodoma, mechi ya pili wakaja wakafungwa dhidi ya Yanga, lakini haukuweza kuona ile pressure yale matokeo ambayo walioenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuyapata. Walikaa chini wakajua kwamba tumekosea, kuna mechi za mikoani tunaenda tukafanyaje, tukarekebishe.
Okay, sawa. Wameandika pia mastaa Yanga washtuka, Mwamnyeto afunguka, Kigogo anika mkwanja wa CAF. Imeandikwa hivyo, lakini Kevin John kuna mahala amekwama. Hii ni makala ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti.
Do.
Kumbuka kuna siku tulikuwa
Nanikumbusha mbali.
Yeah.
tunazungumza hapa ndani usemani kwa nini Kevin John ni timu ya taifa sasa hivi kama imemwendea kushoto. Sio na lakini sio kitu cha ajabu sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata nafasi kwenye timu yake ya Genk nafasi ya pati.
Na
Nafikiri hata sio Genk ya wakubwa, ni Genk under 20, under 19, kwa sababu nilimwona anacheza mechi za UEFA under 19, sio ya wakubwa.
ya watoto.
So kwani sasa hivi ana miaka 20?
Yes. Yeah.
Sasa ndani sasa ana miaka 20.
Ana miaka 20. Lakini anacheza mashindano ya ile UEFA Youth League.
Kashesh. Sawa. Sisi tuna mengi ya kuzungumza kwenye gia nambari 2. Tutakuja kwa kuangalia ambayo yanaendelea barani Ulaya kwa sasa hivi. Basi mimi Juma pamoja na Sistino tuendelee kukumbusha kuendelea kucheza na PMBet. Promotion ya Royal Sport inaendelea ambapo pikipiki zinatoka kila siku. Ni promotion mpya imeanza tena. Tulimaliza msimu wa kwanza ikatoka gari ya ST baada ya promotion kuisha na sasa hivi imeanza tena. Kwa hiyo basi sasa hivi pikipiki zinaendelea kutoka na pesa zinaendelea kutoka. Washindi wapo jumla 100. Wa kwanza akiondoka na pikipiki na wengine wote 100 na 99 wanaosalia wakiondoka na pesa. Endelea kucheza kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tunaenda kwenye gia nambari 2. Yes, ni gia nambari ya pili, na kwenye gia ya pili kama kawaida tunaangalia ambayo yanaendelea barani Ulaya, huku tukiangalia pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Bado nipo na gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti, lakini nikiendelea kukumbusha pia promotion ya Royal Win kupitia PMBet bado inaendelea kwa ile michezo ya kasino yote. Sasa hivi mchezo wote utakaocheza kwa spin moja kwa tiketi shilingi 500 basi na kufanya wewe kuingia kwenye draw ambayo inashindania magari aina ya Nissan Dualis pamoja na IST, bila kusahau simu janja ya mkononi. Kwa hiyo pale tu utakapocheza mchezo wowote wa kasino kuanzia shilingi 500 kwa spin moja, basi inakufanya kuingia kwenye draw ambapo mshindi anatoka kila siku majira ya saa 4 za asubuhi, ndivyo ambapo anatangazwa kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz. Kwa hiyo endelea kucheza michezo ya kasino kwa sababu Nissan Dualis, IST pamoja na simu zinakungojea wewe. Barani Ulaya sasa hivi ni moja tu story ambayo inaendelea. Mikel Obi anaendelea kuzunguka kwenye vituo tofauti tofauti, kwenye podcast tofauti tofauti, akizungumza yale ambayo yeye anaona ni sahihi kwa upande wake. Huyu ni Mikel.
Na hizo podcast ambazo zinamwalika, zingine haombi yeye, zingine zinamwalika kwa sababu si ndo anayetrend. Kwa hiyo zinatafuta na zenye trend.
Kwamba
Yaani kama vile kipindi kile cha Mzee Mpili. Yaani lazima tu ungemtafuta.
Kila mtu anataka kumhoji.
kila mtu anataka kuzungumza naye, usikie anasema nini.
Na nadhani changamoto yake yeye kubwa ameelezea namna ambavyo ya mazingira na maisha ambayo tunaishi sisi huku barani Afrika. Huwa tunaamini kwamba mtu anapofanikiwa basi na sisi tayari tumeshafanyaje?
Tumefanikiwa.
Tumeshafanikiwa. Na ameenda mbali zaidi, amezungumzia kwenye issue nzima ya familia yake. Anasema kuna muda ilifika dada zake walikuwa wanaolewa na watu ambao sio sahihi na walizalishwa watoto wengi. Baada ya kuona hivyo ilibidi ahoji kwamba kwa nini imetokea hivi. Dada zake walimpa jibu moja tu kwamba wajibu wako kuwatunza wajomba zako ambao wamepatikana. Kitu ambacho anaamini kwamba ukishafanikiwa kimaisha katika bara la Afrika kuna possibility kubwa sana ya kuanza kutengeneza maadui na maadui wenyewe hawatoki mbali, wanakuwa ni hawa ndugu zako. Na hii pia ukiangalia inatupeleka pia mbali issue ya Emmanuel Adebayor, naye pia kuna muda ilifika alianza kulalamika kwamba ndugu zake wanamloga kutokana na mazingira jinsi ambavyo yeye alikuwa amefanikiwa. Alikuwa aamini kupitia mama yake mzazi, kupitia dada zake pamoja na ndugu zake wengi wa karibu, kutokana na namna ambavyo yeye amefanyaje, amefanikiwa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba binafsi watu wengi wanaenda mbali, wanaamini kwamba tayari ameshafilisika, anatafuta namna ya kuanza kujielezea kwa watu ili wafanyaje, wamuelewe zaidi.
Ndo uanze kuisema familia yako.
Nafikiri unajua vitu vingine hivi vimekaa kibiashara. Kwa sababu mimi nimemsikia kwenye podcast nyingi nyingi na nimemsikia kwa content tofauti tofauti. Nafikiri ni wakati wake wa kutafuta kiki. Kwa sababu kuna sehemu nimemsikia anamwambia Osimhen, Victor Osimhen, anamwambia mimi msimu ujao na uhakika utaenda Chelsea na mimi ndo nitakuwa agent. Kuna podcast nyingine pia nimemsikia anasema, yaani kila podcast anayoenda anaenda na kiki mpya.
Na kitu tofauti.
Kuna moja anasema 2012 kama unakumbuka Chelsea ilichukua UEFA Champions League, Nigeria nafikiri Nigeria walichukua AFCON, sikumbuki kama sio AFCON walifika kwenye hatua nzuri nzuri na walikuwa na performance nzuri. Ina maana alikuwa na performance nzuri kwenye ngazi ya club na timu ya taifa. Then ukienda kwa yani kila sehemu alikuwa amemzidi Yaya Toure. Kwa hiyo leo sasa ndo anasema yeye ndo alistahili kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa msimu huu, kwa mwaka huu, na sio Yaya Toure.
Na sio Yaya Toure.
Then kuna podcast nyingine nimemsikia, unajua kuna mwaka nafikiri ilikuwa 2005 miaka hiyo, Nigeria ilifika finali na Argentina kwenye michuano ya vijana ya World Cup. Sasa mchezaji bora wa mashindano alikuwa ni Mikel Obi mbele ya Lionel Messi. Na nafikiri hata kipa bora alitoka kwenye timu yao, lakini bingwa alikuwa ni Argentina. Sasa kwenye hiyo podcast akasema kama Messi aliweza kumaintain mpaka leo akawa na Ballon d'Or 7, yeye angekuwa nazo ngapi kama angetunzwa vizuri? Kwa hiyo kila sehemu anayoenda, yes ndo kipindi wanakuwa yes ndo alikuwa anamzidi Messi. Kwa hiyo sasa
Kwamba angetuzwa na nani sasa?
na dunia kama anavyotunzwa Messi. Kwa hiyo kila podcast anayoenda anaenda na kiki mpya. Kwa hiyo mimi naamini ukijumlisha na yeye alosema Juma na namna ulivyomintroduce kwamba yeye ndo anayetrend, mimi naamini kuna kitu anakitengeneza. Sasa sijajua ni kama kwa sababu na yeye pia ana podcast yake na ni mpya mpya bado haina hata wiki mbili, na amealika wageni tofauti. Kwa hiyo naamini anaweza akawa na push kupitia hizo podcast zingine, kupitia hizo kiki zingine,
Ili kwake yeye sasa podcast yake
Jambo lake liende.
ili jambo lake liende. Na ni kariba ya Afrika.
na kama kwenye hilo kufanikiwa amefanikiwa.
Si anaongelewa dunia nzima.
Okay, sawa. Basi champion umeandika Deschamps ajivunia rekodi ya mabao 14 Ufaransa.
Kwa mara ya kwanza kwenye qualifications za mashindano makubwa kama Euro, yaani mashindano ambayo yanahusisha bara kubwa. Euro, Ufaransa wamecheza na dhidi ya timu inaitwa Gilsbar. Nafikiri ni nchi mpya mpya kwenye mashindano huko duniani.
Wamempiga mtu bao 14. Na kati ya hizo mechi, kati ya hizo bao 14 kuna wafungaji 9 tofauti. Mchezaji pekee ambaye nafikiri amechukua hat-trick ni Kylian Mbappe. Umeona, hiyo ni rekodi. Kwa sababu hiyo nchi mimi na uhakika hata sisi tukicheza nao, sipo Ulaya.
Mabwana walikuwa pungufu wenyewe.
Hata sisi tukicheza nao tunaifunga nyingi tu.
Walikuwa nusu.
Nilikuwa naangalia hii game nikasema kwani kulikuwa kuna ulazima gani?
Despite of dakika 30, dakika 35 tu tayari ziko 7.
Imagine. Kwani yani hamna hata ile utu kwamba hawa ni wenzetu, ndio tunacheza wote mpira.
Utu.
Kuna haja gani ya bwana goli
Si wamekuja kushindana lakini
Hivi kwenye hili bara la Afrika kuna kipigo zaidi ya goli 7 tulizofungwa na Algeria?
14.
sikumbuke vizuri, ila naamini kwenye mashindano sikumbuke vizuri, lakini goli 7 ni nyingi.
Inawezekana ikawa kipigo kikubwa. Kwenye vipigo vikubwa
Kwamba wanataka kusema sisi ndo tuna hold your record.
kwa hapa barani Afrika inawezekana ikawa ni kipigo kikubwa hichi.
Mara nyingi timu ikishapigwa 7 ndo inakuwa ni
Inakuwa
Sawa, lakini Champion ameandika pia kina Haaland waikosa Euro 2024.
timu ya taifa ya Denmark. Haaland tutamkosa kapteni wake ambaye anacheza Arsenal.
Norway.
Ni Norway, no, ni Norway.
Ni Norway, yeah.
Norway. Denmark na Norway zinanichanganya. Timu ya taifa ya Norway tutamkosa Haaland kwenye Euro, tutamkosa Odegaard. Na mwingine nani ambaye tutamkosa?
Unajua
Wachezaji maarufu wanaocheza kwenye ligi kubwa.
Haaland amekuwa hana bahati nzuri kwenye upande wa timu ya taifa, na inawezekana pia timu ya taifa kukosa wachezaji wengi ambao ni bora kwenye upande wa timu yao. Nadhani imekuwa inampa wakati mgumu sana, lakini ukiangalia kwenye idadi ya namba amekuwa akifanya vizuri sana. Kwenye huu msimu nadhani amefunga zaidi ya magoli 22 kwenye upande wa timu ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba anajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba timu ina score magoli mengi, lakini inakosa wachezaji wengi ambao bora ambao wanaweza wakawa wanaamua kila mechi wanaenda kupata zaidi matokeo.
Sawa. Mwanaspoti amesema De Gea amkataa Ronaldo, amtaka Messi. De Gea amkataa Ronaldo, amtaka Messi.
Sasa hivi kuna mashindano ya wastaafu.
Nimesema Ya wastaafu.
Yaani
Unataka kwenda wapi?
unataka kwenda wapi? Walianzaga wale China, project yao ikafeli, wakaja Marekani ikafeli, wakaja Saudia wakawaamsha na Wamarekani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wamebaki Wamarekani na Wasaudia.
Saudia.
Wanashindana naye atachukua jina maarufu. Saudia wamewatahadharisha Premier League kwamba mwezi wa kwanza tunarudi tena.
Wanarudi bado.
Wanarudi tena kuchukua wengi.
Na Saudia kwenye dirisha moja unajua wamepitisha wageni wengi sana,
Wengi sana.
Yeah.
zaidi ya 30 na ambao wamewasajili. Hawa ni makocha pamoja na wachezaji, na kuna baadhi pia wachezaji wengi pia wanatajwa huenda wakaelekea kule Saudia, akiwepo Luka Modric, Casemiro naye wanatajwa kuwa sehemu ya mpango kazi ambao ya, na Rafael Varane.
Hadi Varane.
Kwa ukiangalia kwamba wameingia kwa kishindo na bado ana maintain kwamba mzigo upo, kwamba kwa yote ambaye anahitaji kuhusiana na issue ya Mokoto kuna uwezekano pia, lakini wamekuwa pia wakihusishwa na Mohamed Salah, kitu ambacho wanaamini kama wataongeza spidi zaidi wanaweza wakamshawishi na yeye mwenyewe akaenda kujiunga kwenye hiyo ligi.
Okay. Okay. Sawa, sisi tumemaliza hivi Sports Gear leo hii. Sistinho tunakupataje kwenye mitandao?
Haina mambo mengi, Sistinho tu hivyo hivyo.
Sistinho. Sistinho ya Kibrazil ile inavyoandikwa ndio utampata. Lakini Juma.
NHO mwishoni.
Juma_Shaban 95.
Sawa, mimi pia utanipata kwa I am Juicy Julius. PM tunapatikana kwa PMTV TZ. Website ya PMBet ni www.pmbet.co.tz. Sisi tutakutana tena kesho inshallah.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.